Mama Ndiye Mlezi ni nini hasa? Ni kongamano ambalo kama ambavyo mwanahabari ama meneja wa mawasiliano wa taasisi yetu alivyotambulisha, imeasisiwa na taasisi ya TASMAPO NGO ambayo tumeanzisha kwa dhamira mbalimbali ikiwemo katika kuleta ukombozi wa kiuchumi kwa vijana na wanawake. Lakini kwa mradi huu hususan tunawalenga zaidi wakina mama ama mwanamke kwa ujumla wake. Ili kuweza kutambua, kuunga mkono na kuhamasisha jitihada za wanawake katika ujenzi wa taifa ama uchumi wa Tanzania. TASMAPO kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa mikoa ambayo kongamano hili litapita, limedhamiria kutoa jukwaa kwa wanawake wa makundi yote ili kuangalia na kujadili fursa, changamoto na njia za utatuzi kwa jamii iliyosahulika hususan mikoani. Tunafahamu mikoani shughuli nyingi za kiuchumi kidogo zimekuwa mbali katika miradi ya namna hii. Kwa hiyo sisi tumepanga kuanzia mikoani katika kupeleka ili wazo na kuona namna gani tunaweza kuleta ukombozi wa kina mama waliopo katika jamii zilizosahaulika. Kutakuwa na mada kutoka kwa watoa mada waalikwa mashuhuri. Pia tumepanga kuzindua tukio hili siku ya tarehe 21 mwezi wa 7 2021 kwenye viwanja vya Zimanimoto mkoani Ruvuma kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 12 jioni. Tukio litapambwa na mialiko ya vikundi vya kina mama kutoka kwenye vikoba, upatu, SACCOS na kadhalika. Mgeni rasmi tuliyomwalika awali alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kutokana na majukumu ya kitaifa aliyokuwa nayo siku ya tukio, amedelegate kwa Waziri wa Afya, Jinsia, Maendeleo ya Jamii na Watoto, Dorothy Gwajima. Sio kama nimeitamka sawa sawa wizara yake, lakini naamini nimeitamka sawa sawa. Kwa hiyo dhamira nyingine katika tukio hili pia tunatoa jukwaa kwa kina mama ambao wapo mikoani ambao wanafanya shughuli za kiubunifu, aidha wanatengeneza bidhaa ama mawazo ya kiubunifu na kadhalika, kuweza kuonyesha kwa waalikwa watakaokuwa wamepata fursa ya kuja kujumuika na sisi. Tumepanga kufanya matembezi ya amani katika siku ya uzinduzi kwenye mikoa ya I mean, kwenye wilaya ya Songea mjini ambapo tukio litafanyika, kuweza kupeleka message ya Mama Ndiyo Mlezi watu wote duniani waweze kuiona. Kongamano litaambatana na matukio mbalimbali. Kwa mfano, kutakuwa na burudani, wasanii wa Bongo Flava na michezo pamoja na ngoma za asili kutoka kule Songea, lakini wengine tutawaalika kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa nafasi ya kipekee kabisa, tutatoa fursa ya kuweza kupongeza mafanikio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mafanikio ambayo ameweza kuyapata tangu ameweza kushika hatamu ya uongozi, lakini pia kuweza kutambua viongozi wengine wa kina mama au wanawake walioweza kufanikiwa katika medani za uongozi katika nyanja mbalimbali. Madhumuni yetu ni yapi? Kwanza, kufafanua upya nafasi ya mwanamke au mama kwenye ujenzi wa taifa, lakini pia kutambua nafasi ya mwanamke kwenye jitihada na ya kujiletea maendeleo yake binafsi na kwa ujumla. Lakini pia kupitia hili jukwaa tutaweza kujadili changamoto, fursa ambazo wanakabiliana na kina mama na namna gani tunaweza tukapata utatuzi kupitia ngazi za mbalimbali, kuanzia ngazi za kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Lakini pia kuweza kutambua mafanikio ya kina mama ambayo wameweza kuyapata katika mazingira tofauti tofauti, tukilenga mkoa ambao tunaanza kufanyia uzinduzi. Hili jukwaa litatoa fursa za kiuchumi. Nadhani kuweza kuwaalika vikundi vya kina mama zaidi ya 10,000, hii ni fursa kubwa ya kiuchumi kwa wazalishaji ambao watakuwepo maeneo yale, pia wakina mama wenyewe na kadhalika. Kubwa zaidi ni kuweza kutoa elimu na kuhamasisha wanawake wa rika lote ili kuweza kuona namna gani wanaweza wakafanikiwa na kufikia malengo yao katika yale ambao wanayafanya kijamii na Kiutamaduni na kisiasa kwa ujumla wake. Matarajio ni kuleta hamasa, kutoa fursa ya kukutana, kufahamiana pamoja kujenga uhusiano kwa wakina mama, na kama nilivyosema awali, hili ni jukwaa kubwa kwa wakazi wa kila mkoa ambao ili kongamano litapita.
Kwa majina naitwa Grace Betwel Mkumbwa, ni diwani wa viti maalum wa wilaya ya Kinondoni. Ndugu waandishi wa habari, karibuni. Leo hii tuko katika kuiongelea fursa hii ambayo, ndugu wanahabari, tumekaa tukaona tufanye kongamano kubwa ambalo kongamano hili litaanzia Ruvuma. Ni kwa nini Ruvuma? Tumeangalia Ruvuma iko mpakani, ambako Ruvuma kumekaa kimya sana. Tuna Dar es Salaam ni mkoa ambalo ni mkoa mkubwa ambalo kitanzania ukiongelea mkoa mkubwa ambao unahiti ni Dar es Salaam. Tukasema Dar es Salaam tutakuja kuifanya kongamano hili likawa ni mwisho wa kongamano letu ambalo tunaloenda kulifanya Ruvuma. Lakini maandalizi ya kongamano hili kupitia kongamano la taswira itakuwa ni taswira ambayo itamfanya mama awe na maendeleo, itamfanya mama apate kujua umuhimu wake, kwa sababu wamama wengi vijijini wako chini sana kiuchumi, lakini pia kimaendeleo. Ni kwa nini semina au kumuibua yule mama kuonekana na yeye akapata fursa, kwa sababu kuna mambo ambayo sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi, lakini tunataka asilimia 50-50 wakina mama waingie kama ilivyokuwa Kenya na nchi zingine kwenye kupata uongozi na nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo tunataka twende huko tukawaibua kina mama wawe viongozi kwenye makampuni, wawe wajasiriamali wakubwa, wawe ni viongozi katika sekta mbalimbali ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tukasema hili kongamano litakuwa ni kongamano lenye kuleta taswira tofauti ndani ya Tanzania hii, na tunafanya kwa ajili ya kuenda na harakati za Mheshimiwa Rais Mama Samia, kuwa ajue kuna watu wapo nyuma yake na wanataka nafasi hizi za uongozi zikawe za kina mama kwa asilimia tuseme 50 au zaidi ya 50. Kwa hiyo ndio maana tukasema tufanye hii kongamano, mama ndiye mlezi wa nyumba yetu, kwa sababu mama ndio kila kitu kwenye nyumba. Mama ndio mfariji, mama ndio daktari tuseme kwenye nyumba, mama ndio kila kitu kwenye nyumba. Mama akisema awe tofauti, basi nyumba hile hata kimaandiko imeandika mama mpumbavu ndio ubomoa nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo tunategemea tumuinue huyu mama ili akawe ni kioo kikubwa zaidi na zaidi. Tumepata sasa hivi viongozi wetu wengi wanawake, lakini bado hatujafikia ile pasenti ya kuweza kufika kiwango cha juu. Na mikoani wakina mama wako chini, hawana confidence ya kujiamini. Kwa hiyo tunaenda kumtia nguvu yule mama akapate kujiaminisha, na yeye ajione ni miongoni mwa superwoman kutoka vijijini wakiinuka na wakiweza kufanya kazi. Kwa hiyo tunaanza na vijijini na tutazunguka mikoa yote. Tukitoka Ruvuma tutaingia Singida na kwingine. Lakini lengo ni kwenda kumpa nguvu mama. Mama akajue jinsi ya kumlea watoto wake ili aweze kuwa na kizazi bora. Mama jinsi ya kucontrol maisha yake. Mama jinsi ya kuweza kuwa na confidence sehemu yoyote wakati wowote. Tukampe nguvu kama aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais. Leo mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia ni rais wa Tanzania na anaendelea vizuri katika harakati. Tumeona mikakati ndani ya siku zake 100 hizi. Kazi alizozifanya, mambo anayofanya na ujasiri aliokuwa nayo. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kuwaibua wanawake, wakimuona mama anapofanya kazi, basi na wao wajue ni miongoni mwa wanawake, na yeye mama anategemea wanawake kwenda kuwa vipaumbele katika kuelekea Tanzania hii mpya ya wanawake kuwa juu zaidi. Hatusemi tunaenda kuwaharibu vizazi vya kiume au labda tunaenda tunawashusha wanaume, hapana. Ila tunatamani wanawake waweze kuwa na nguvu zaidi, kwa sababu mwanamke ukimweka sehemu yoyote kwenye kazi, tukiongea kiuhalisia, mwanamke hutenda vizuri zaidi kuliko mwanaume. Mwanamke kwenye kazi yoyote, sehemu yoyote, ukimweka haferi. Mwanamke ukimpa jambo la kulifuatilia na kulisimamia, huwa anaenda moja kwa moja in deep, tofauti na mwanamke.
Mwanaume ana mambo mengi, anawaza vitu vingi, lakini mwanamke akisema anasimama na jambo lake, basi usimama nalo kindakindaki na ulisimamia vyema.